Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomsifia kwa maneno ya kusema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kinaenda kwa jina inaitwa Hasawat fil Kuliyi, yani mawe katika figo. Mawe katika figo. Ikhwani, ieleweke kwamba mawe yanayokuwepo katika figo ni mtihani mkubwa sana sana katika maisha yako. Ni mtihani ndani ya figo zenyewe, ni mtihani katika mirija ya figo inayokuja mpaka kwenye kibofu cha mkojo, lakini pia ni mtihani vile vile katika kibofu cha mkojo, lakini pia ni mtihani vile vile katika njia ya system ya utokaji wa ile haja ndogo mpaka kufikia mtu anafikia kupata ile haja ndogo yake. Ikhwani, leo ndiyo kipindi changu nakielezea kwa namna hiyo, lakini kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu ipendwa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Na kila zuri linapotoka, basi mimi na wewe ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa yake. Ikhwani, haya kipindi hiki cha Hasawat fil Kuli, yani mawe katika kibofu cha mkojo. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya wana wazuoni, na mimi leo na wanukuu ambao ni watafiti wa maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Lakini pia sambamba na hivyo, baada ya kufanya tafiti zao za maradhi hayo, lakini pia wakaweka na dawa za kutibia maradhi hayo. Na mimi leo ninaye mwanachuoni mmoja ambaye leo nitaendelea kumnukuu, ameeleza katika kitabu hiki hapa, ambapo leo ndio kitakuwa kitabu kiongozi cha darsa langu leo hii. Kitabu hiki kinachoitwa Tibb Shaabi, kinaitwa Tibb Shaabi Dalilatu Mawsu'i al-Ilaji al-Amrad al-Adwiya al-Amrad bil Adwiyati at-Tabi'iyya al-Khaliya min al-Idafat al-Kimyawiyya ad-Dara. Huyu ni mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal. Ndio leo nitakuwa na daktari huyu katika darsa langu leo hii biidhnillahi subhanahu wa subhana. Mwanachuoni anaanza kwa kusema hivi: husuwatul kuli, mawe katika kibofu cha mkojo, mawe katika figo. Husuwatul kuli, mawe ya figo. Anasema hiya tarasibati salabati mukawanati min maadini al-amlah allati tatashakkalu dakhila al-kuli. Anasema mawe katika kibofu cha mawe katika figo ni vijitarasubu salaba, ni vijidonge vidogo vidogo vigumu vigumu sana ambavyo vimejitengeneza katika maumbile ya uchumvi chumvi ambayo yanajitengeneza ndani ya figo yenyewe. Wa min asbabi tukawinu hasawati alkuliyi nidhami alghidhaiya wa ziyadati wazni aljismi wa ba'd halati tibiyya. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema kuhusiana na mawe hayo ya kwenye figo kwamba mawe hayo yanajitengeneza katika figo kwa sababu ya mwenendo wa ulaji mbaya wa chakula anachokula mwanadamu. Yani mtu Maana yake hapa mwanachuoni anatutaka tuwe tunakula vyakula vinavyoenda kuleta faida katika mwili na wala tusile vyakula visivyokuwa na faida katika mwili. Sasa ulaji mbaya wa vyakula tunavyokula na kuzidi kwa uzito wa mwili ni moja ya hali ambayo inayopelekea mtu kuja kupatwa na mawe katika figo, lakini pia na halatu tibi, na hali za aina mbalimbali za kimatibabu anazozipata mtu, nazo pia ni sababu inayompelekea mtu kuja kupatwa na mawe katika figo. Wa baadhi almukawanat alghidhaiya waladwiya, nasema na baadhi ya michanganyiko ya vyakula vya aina mbalimbali, vyakula ambavyo vimefanywa mchanganyiko, lakini pia na aina ya dawa ambazo mwanadamu anazotumia zinampelekea katika hali ya namna hiyo. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, na nakuomba haya ninayokueleza fanya marajii katika kitabu hiki kinachoitwa Tibb Shaabi. Hawa ni wanachuoni madokturi hasa ambao wamezamia katika kuelezea fani ya maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu, lakini pia wameeleza na tiba ya mtu huyo namna gani unaweza kumsaidia kwa hurma na idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kitabu hiki ni Daktari Jasim Muhammad Jandal ambaye ndio leo hii naendelea kumnukuu katika darsa langu. Anaendelea kusema mwanachuoni huyu ya kwamba yumkinu an tusiba alhasawatu alkuli ay juz'u min almasalik albawli, kwamba mawe ya kwenye figo yanawezekana vile vile kutoka ndani ya figo na yakaja katika ile michirizi ya ile mirija miwili inayotokea katika figo kuja katika kibofu cha mkojo, kwamba kweli inawezekana mawe yakatoka kwenye figo na yakaanza kutirizika katika ile mirija ya figo. Katika hali ya namna hiyo ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye kiungo cha masaliki elbauli, katika njia ya haja ndogo, mawe yakaenda kujikita huko. Minalkuliyatika ila almathana, kutoka katika figo zako kwenda mpaka kwenye kibofu cha mkojo. Tatakawanu hasawatu fi aghlabi alahwali indama yasbahu albaulu murkiza, hali hiyo itaenda kujitengeneza katika kibofu cha mkojo tena mawe kadha wa kadha kwa ulingano sawa wa hali ambayo ya maradhi kadiri yanavyozidi kuzidi katika mwili wa mwanadamu, na ndivyo yale mawe yanavyozidi kuongezeka siku baada ya siku na zama baada ya zama katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo haya ni maelezo mafupi tu ya namna gani mawe yanapatikana katika kibofu cha mkojo. Lakini mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal doktor huyu anaendelea kuelezea, anasema a'rad, dalili za kujitambua ya kwamba wewe una mawe katika kibofu cha mkojo. Ni dalili gani hizo? Insha Allah ni azime masikio yako nikupe darsa langu leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala, ujue ni namna gani ya kujinusuru kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hata hivyo, kutokana na darsa hili ambalo mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal doktor huyu anavyoelezea, lakini pia akaweza kuelezea na mimea ambayo inatakiwa wewe uweze kuitumia kuweza kuondosha na kuyeyusha mawe katika figo zako, mawe katika mirija ya figo na mawe katika kibofu cha mkojo, na hatimaye mawe katika njia ya haja ndogo katika maungo ya siri ya mwanamume au ya mwanamke. Kwa hiyo tunasema kwamba moja ya tiba aliyoelezea mwanachuoni huyo, na mimi nimezikusanya jumla ya dawa zake nikaziweka katika package hii inaitwa mawe ya figo. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mawe ya figo. Maana yake ni dawa hii inaenda kuyeyusha na kuondosha kabisa tatizo la mawe katika figo zako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Daktari Jasim Muhammad Jandal anaeleza haya yafuatayo, anasema al-a'rad, dalili au namna ya kuweza kujitambua kwamba na wewe umesibiwa na mawe katika figo zako. Anasema ada la tusabbibu huswatu alkuliyi a'radan hatta tataharraku dakhila alkuliyi au tamuru fi hali bain. Anasema kwa kawaida mara nyingi mawe kwa hali za mwanzoni huwa hayaonyeshi dalili yoyote ya kumjulisha mtu kwamba sasa umepatwa na mawe katika kibofu, katika figo zako mbili, mpaka kwanza itokee taharuku, yani kama Kama ujazo au ushindani au yale mawe kuwa ni mengi sana katika figo zako, na kuanza kutoka katika figo na kuanza kutembea katika mirija miwili itokayo katika figo zako kuja kwenye kibofu cha mkojo. Hapo ndipo panapoanza kudhihiri dalili za aina mbalimbali. Wa hiya al-anabibi allati turabbitu al-kuli bilmathana, na hiyo njia ambayo itakayopitishia hayo mawe kutoka katika figo ni hiyo mirija miwili ambayo ni mirija miwili inatoka katika figo kuja kuungamana pamoja na kibofu cha mkojo. Anasema fa idha istaqarrat alhuswatu fi halibain, sasa wakati purukushani ya yale mawe kutoka katika figo zako kuja kuchirizika katika zile anabib elkuliyatain, ya ile mirija miwili ya figo mbili kuja katika mathana. Sasa ile purukushani ya yale mawe kushuka kuja kwenye kibofu cha mkojo, anasema kuna uwezekano mkubwa ya yale mawe yakabaki yakaganda au yakajizuia au yakajikuta yamebakia kwenye zile kuta ile mirija, na hatimaye mawe yale yakabakia katika eneo lile. Sasa kad tamna'u tadaffuqu albaul, katika kitendo kama hicho kitapelekea mkojo kuto kuweza kupatikana katika hali nzuri kwa mtu aliyesibiwa na hali hiyo. Watusabibu fi tawarrumu alkuliyi wa tashannuju alhalib, hiyo hali itampelekea mtu huyo kupatwa tawarrumu alkuliyi, maumivu makali yanayosababishwa na figo, lakini pia watashanuju alhalibi, na kukakamaa kwa zile mirija miwili zinayotoka katika figo kuja moja kwa moja katika mathana, katika kibofu cha mkojo. Kwa hiyo maumivu hayo yatamletea mtu yatamfika mtu na yatakuwa ni maumivu makubwa sana. Kumbe ni mawe yameweza kujibana au kuziba ile mirija miwili ya figo zako. Kitendo hicho kitakuletea maradhi makubwa sana katika afya na mwili wako. Na ndio maana kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Dr. Jasim Muhammad Jandal, na mimi nimekuletea tibi yake au tiba yake, naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mawe ya figo. Ukizungumza tu hivyo, najua dawa yake hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuyeyusha mawe katika figo, mawe katika mirija miwili itoka katika figo kuja katika kibofu cha mkojo, lakini pia mawe yaliyofika mpaka kwenye kibofu cha mkojo na mawe yaliyopo katika masaliki albauli, katika njia ya haja ndogo, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia mwanachuoni anasema waqad yakun dhalika mu'liman lilghaya, hali hiyo itampelekea mtu kupata maumivu makali sana fi tilka almarhala, katika sehemu hiyo, yani kwa wakati huo, muda huo ukifika mawe kujibanza katika mirija hiyo, mtu huyo atapatwa na maumivu makali sana. Minal mumkin an tadhhir alaik hadhihi almuasharati wal a'rad, kitendo hicho kitakuletea, kitakusababishia uwezekano wa kutokea dalili hizi ambazo nitakazokuja kukuelezea na ishara hizi nitakazokuja kukuelezea. Kwa ishara hizi na dalili hizi kama kwako zitakuwepo, basi tambua ya kwamba figo zako zina mawe, mirija miwili ya figo imesheheni mawe, au mathana kibofu cha mkojo kina mawe, au njia ya kupitishia haja ndogo katika sehemu za siri mawe yamesheheni, na hapo unatakiwa uweze kupata tiba haraka sana kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, kumbuka haya siyasemi ni ya kwangu, bali ni ya mwana wa zuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal, na wewe kafanye marajii katika kitabu hiki ambacho ninachokuonyesha hapa, kinaitwa Tibb Shaabi. Kitabu hiki kinaitwa Tibb Shaabi Dalilu Mawsu'i al-Ilaj al-Amrad bil Adwiyati at-Tabi'iyya al-Khaliya min al-Idafati al-Kimyaiya ad-Dara, Taalif al-Ustadh Dr. Jasim Muhammad Jandal. Kafanye maraji haya. Hawa ni wanawazuoni ambao wameenda dika ndani kabisa, in deep Zaidi kuangalia maradhi yanayowakuta wanadamu na nini tiba ya kuweza kutatua matatizo hayo. Kwa siku ya leo mwanachuoni huyu anatuelezea mawe katika figo, mawe katika mirija ya figo, mawe katika kibofu cha mkojo, mawe katika njia ya haja ndogo na nini suluhisho la kutatua. Na mimi nikakuandalia dawa hii inaitwa, nikaipa jina inaitwa mawe ya figo. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya mawe ya figo. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia dawa hii na itaenda kukufaa kwa idhini yake subhanahu wa taala. Moja ya dalili hizo ambazo zinaweza kukupa ishara ya kwamba umepatwa na mawe katika figo zako, moja ya dalili hizo tunasema alamu qawi wa hadi fi janib wa dhahr wa tahta al-adla'i. Nasema ni maumivu makali sana, maumivu makubwa na makali mno, ambayo maumivu hayo kwanza yatakuwa ni maumivu ya pembezoni mwa mbavu zako, yani mbavu zako zitakuwa zinauma, aidha mbavu moja au mbavu mbili, huku utakuwa unapata maumivu makali sana. Lakini pia na mgongo, mgongo nao utakuwa na maumivu makali sana. Ukiona dalili hiyo, basi tambua ni moja ya dalili inayokuashiria ya kwamba figo zako hazipo sawa, kuna uwezekano mkubwa mawe yakawa yamesheheni katika figo zako. Ama dalili nyingine au ishara nyingine ya kukutambulisha kwamba umepatwa na mawe katika figo zako, tunasema alam yantashiru ila asfali albatin wal mintaqati al-arba'a. Anasema ni maumivu makali sana ambayo yatakayoenea, yatakayojisambaza chini ya tumbo lako na kuzunguka kuja katika eneo la sehemu za siri, yani ashakumsi matusi, mtanisamehe, unasema sehemu ya kinena chako, ambapo ndipo patakuja kuwa na maumivu makali katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine ambao ni ishara itakayokujulisha kwamba una mawe katika figo zako, mwanachuoni anasema alam yaati ala hayati maujat wa yataghayyaru fi huddati au haddati. Sema ni maumivu makali ambayo yatakayokuja katika hayati almaujat, katika hali ya kimawimbi, yani kama umeme fulani unaopita katika mwili wako, na hali hiyo itakuwa inaleta mabadiliko ya mara kwa mara ya kimaumivu ambayo yanakuwa ni makali sana kwako wewe. Ama dalili nyingine tunasema alam au shuuru bilharqani athnai tabawul, ni maumivu, kupata maumivu makali sana na kuhisi kuungua, yani muunguzo unguzo wakati wa kupata haja ndogo, yani haja ndogo inatoka ikiwa ni ya moto sana, lakini hata hivyo ikiwa imeambatana na maumivu vile vile, hiyo ni dalili ambayo inakujulisha ya kwamba sasa figo zako zina mawe yamesheheni ndani yake. Hiyo ni dalili inayokujulisha ya kwamba mirija miwili itokayo katika figo zako mbili kushuka katika kibofu cha mkojo imesheheni mawe, au kibofu cha mkojo kina mawe, au pia hata njia ya haja ndogo katika sehemu za siri kumesheheni mawe. Kwa hiyo hapo unatakiwa upate tiba kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Moja ya tiba yake nimekuletea ni hii. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka ile dawa uliokuwa ukionyesha pale, kwa sababu hayo unayozungumza wallahi kipindi chako kimenigusa kabisa. Kwa hiyo nahitaji nipate dawa ya mawe ya figo, na mimi ukinitajia dawa ya mawe ya figo, basi na mimi najua ni dawa gani na nitakupa utaratibu wapi uweze kuipata. Lakini pia mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema qad tashmulu almuasharat al-a'rad al-ukhra ma yali. Anasema pia zipo ishara zingine zinazoweza kuambatana sambamba na hizo zilizotangulia, nazo zikawa ni ishara au ni dalili tosha ya kujulisha kwamba figo zako zimesheheni mawe. Moja ya dalili anasema baulu bilauni alwardiyi au alahmar au allabani. Anasema ni kupata haja ndogo ikawa na rangi za aina tofauti tofauti, rangi ya maziwa, rangi ya wekundu sana, yani uliopitiliza, yani unapata mkojo rangi yake kama maziwa fulani, au mtu unapata haja ndogo rangi yake ni nyekundu sana, au unapata haja ndogo rangi yake kama kijani kikavu sana. Katika hali ya namna hiyo, Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba figo zako zimesheheni mawe. Ama dalili nyingine, baulu ghaib au karhatu raiha, ni mtu kupata mkojo ambao wenye kuwa na mkatiko mkatiko, yani baada ya kuwa umeshakwenda haja ndogo, lakini ukahisi kwamba haja ndogo imeisha na ukawa umestanji, lakini kila unapotaka kuinuka sasa uvae nguo zako, unaona kama bado kuna vijitone havijamalizika kwa ndani, kama vinataka kuja sasa vianze tena kufanyaje kutoka. Lakini katika hali ya namna hiyo, haja ndogo yako inakuwa imeambatana na harufu kali sana, yani inakuwa ni haja ndogo yenye harufu kali sana. Hiyo ni moja ya kujulisha kwamba figo zako zina mawe. Ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, jitahidi uweze kupata dawa hii, inaitwa mawe ya figo, na mimi nitakupatia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inaenda kuyeyusha mawe yote katika figo zako, au katika mirija, au katika kibofu cha mkojo, au hata katika njia ya haja ndogo ya sehemu za siri. Ama dalili nyingine tunasema hajat almustamiru lilbaul, ni kuwa unapata ile haja ya kutaka kwenda haja ndogo ya mara kwa mara yenye kuendelea, au tabawulu akthar min ada, au kupata haja ndogo mara nyingi isiyokuwa kawaida, yani isiyokuwa ya kawaida kwako, au tabawulu bikimiyati saghira, au kupata haja ndogo kwa kiwango kidogo sana, yani unakuwa yani ni kuchuruzika tu kidogo tu tayari haja ndogo imeisha. Katika hali ya namna hiyo, hiyo ni moja ya dalili ya kutambulisha kwamba figo zako zimesheheni mawe. Ama dalili nyingine tunasema homa walqasharira fi halati wujudi aladawi, anasema ni mtu kupatwa homa, kuwa na homa, lakini pia na ile hali ya baridi, kutetemeka, lakini pia katika hali ya kupata na hali ya kuwa mtu wa haraka kupata maambukizi katika mwili wako. Hizi zote ni dalili ambazo zinakujulisha kwamba mawe katika figo kwako yamesheheni na inatakiwa upate tiba. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mawe ya figo. Ama kitu kingine mwanazuoni anasema kad yataghayyaru al-alamu najim ani haswati al-kuli ala sabili al-mithali. Anasema wakati mwingine hata haya maumivu huwa yanakwenda na badilika kulingana na hali ya mtu mwenyewe ya maisha yake, na kadri umri unavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika na dalili zinaweza kubadilika tofauti na hizi. Katika hali ya namna hiyo, jitahidi sana kuja kumuona daktari. Kama unaye daktari wako mfuate, na kama hauna daktari wako basi naambie Sheikh Khamis Suleimani, nataka dawa hiyo ya mawe ya figo. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia. Ni dawa bora kabisa, ni dawa ambayo imefanyiwa tafiti za aina mbalimbali, ni dawa ambayo na mimi nimeshawapa waja wa Allah tabaraka wa taala na wamefaidika. Wallahi tallahi, mawe yameyeyuka na mawe yameisha kabisa. Yani mtu anakuja kutoa shukurani, nasema wallahi Sheikh Khamis Suleimani, mimi si hapo nikaamini kwamba sasa mwili wangu figo zangu zimeepukana na mawe, kwa sababu nilikuwa natarajia nikafanyiwe hata upasuaji katika hali ya namna hiyo ili mawe yaweze kutoka, lakini katika hali ya kawaida ambao si ya kutarajia, nimeona kabisa hali hiyo imetoweka na yale madalili yote nilikuwa nayo mazito mazito kupelekea mawe yameondoka, na hata vipimo pia vimenionyeshea kwamba mawe sinayo. Na mimi namwambia mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allahu huwa shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji, bali sisi tunafuata zile asbabu tu na zile ilmu ambazo alizoziweka katika vifua vya wanadamu. Kwa hivyo dawa hii hapa inaitwa mawe ya figo. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.